Mara nyingi huwa najiuliza kwa nini tatizo la kwanza kulikumba kanisa mara baada ya kumpokea Yesu, baada ya kupokea Roho Mtakatifu na wakafanya miujiza mikubwa na wakabatiza watu zaidi ya 3,000, lakini jambo baya la kwanza kulikumba kanisa ilikuwa ni kubaguana, ilikuwa ni upendeleo, ilikuwa ni ukabila. Na katika makanisa ya sasa, licha ya watu kuwa na karama za Roho, kufanya matendo makubwa kimuujiza, lakini utagundua tabia hizi ambazo zilisumbua kanisa la kwanza ndio tabia ambazo zinasumbua mpaka sasa. Katika somo la leo linasema, ili upate kukua kiroho, chagua kuwa wakala wa umoja popote Mungu atakapokuweka. Mungu hana shida, shetani hana shida na watu kuingia kanisani na kubatizwa, lakini anajua bado humo humo ndani anaweza akakutengeneza ukawa wakala wake wa kuvuruga umoja. Pamoja na haya mazuri ambayo tumejifunza, lazima ujue jambo la msingi. Dunia ipo katika pambano la kiulimwengu linaitwa pambano kuu, na popote ambapo Mungu anakwenda kupandikiza watu wake, adui na yeye huja upandikiza wa vitu vyake na watu wake kwa ajili ya kuvuruga ile image ya ile taasisi ya Mungu. Katika ule mfano wa Yesu akasema, hatukupanda mbegu njema, magugu yametoka wapi? Akasema, mlipolala mwivi alikuja akapandikiza magugu. Yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja. Tunajifunza nini? Ya kwamba popote utakapowekwa na Mungu, kumbuka adui naye atakuja kuweka ushawishi na watu wake. Usikuwa makini na kila mtu ambaye mnaungana naye kupinga kitu. Kuna mwingine huwa yuko upande wa adui. Katika somo la leo tunakwenda kukuangalia, ninakwenda kusisitiza umuhimu wa kuchagua kuwa wakala wa umoja katika kanisa la Bwana, wakala wa umoja popote Mungu atakapokuweka. Ukristo unatuita tuweze kuwa juu ya migawanyiko ya kikabila. Ukristo ni kitu bora sana kiasi kwamba huwezi ukakishusha na kukidhalilisha katika kujificha vichaka vya ubaguzi wa kielimu, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kikanda, ubaguzi wa rangi. Yani kimsingi mambo yako yote yanapaswa yakomee katika milango ya kanisa. Unapoingia humo ndani, karama ya Roho ndio inatofautisha, sio usomi wetu, sio ufahari wetu, sio vitu vyetu na sio kitu kingine chochote isipokuwa karama za Roho Mtakatifu. Basi tuingie katika kudadavua na kujifunza kwa kina hatua hii ya muhimu sana, hatua ya 14 ya kukua katika Kristo. Kukua katika mambo yetu, ukuaji wetu wa kiroho. Mungu anapokuita ukaingia ndani ya kanisa, ukawa mjumbe ndani ya kanisa, kumbuka ya kwamba tunapoingia kanisani tunaingia watu tukiwa tofauti tofauti, tofauti wa vimo, tofauti wa uelewa, tofauti wa vipaji, tofauti wa fedha, utofauti wa mali, utofauti wa karama, utofauti wa majukumu. Lakini utofauti wetu huu ndani ya nyumba ya Mungu haupaswi kutufanya mmoja akajiona kuwa ni bora kuliko mwingine. Haupaswi kutufanya kikundi fulani cha watu kikaonekana kuwa ni duni na cha kudharaulika kuliko kikundi cha watu wengine. Nikutie moyo mpendwa, Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Isaya. Soma kitabu cha Isaya 41 mstari wa Isaya 41 na ule mstari wa 7. Biblia inatupa hapa ingizo zuri la jambo ambalo linapaswa kuwa kama kanisa. Anasema hivi: seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, na akaikaza kwa misuli isitikisike. Kama mtu ambaye umeamua kukua kiroho, Lazima uonyeshe ukomavu wako katika mwingiliano wako na waumini wenzako. Popote utakapokuwa unaabudu kama kanisa, kama ambavyo tumekwisha kufundisha mambo mengi kuhusu kanisa na waliosalia wa siku za mwisho, ukiamua kujiunga na kanisa la Mungu, lazima uamue kuwa mbobevu katika kutia moyo watu. Wewe yawezekana ni mfua chuma katika kazi ya Mungu, mwingine ni seremala, mwingine ni mchungaji, mwingine ni mwinjilisti. Tumia muda huo kumtia moyo, mwambie unafanya vizuri. Tumia lugha zenye kuleta umoja ndani ya kanisa. Ili upate kukua kiroho, lazima uchague kuwa wakala wa umoja katika nyumba ya Mungu. Katika nyumba ya Mungu. Kanuni hii ndiyo inayofanya kazi katika kanisa. Mungu anagawa karama zake kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo huna haja ya kujiona bora kuliko mwingine, kwa sababu aliyepewa hivyo, aliyempa huyu hivi, ndio amekupa wewe. Tabia hii imekuwa ni tabia sugu ndani ya makanisa ya Mungu. Tabia ya migogoro ya kutokupatana, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kikanda, ubaguzi wa kikarama, ubaguzi wa kihuduma. Hata makanisa yameparalyze, yanakoswa mvuto kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameokolewa anaingia ndani ya kanisa na tabia zake za kibaguzi. Moja ya mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu na alipata Roho Mtakatifu na akafanya kazi kubwa siku ile, Petro akatoa hotuba ya kimataifa, lakini baadaye tunamsoma katika kitabu cha Wagalatia. Paulo walipoingia mahali fulani hivi akawaona Wayahudi wanakuja, kwa sababu Petro alikuwa na Paulo pale, anaitwa Kefa. Alipoona Wayahudi wanakuja na alikuwa amechangamana na watu wa mataifa, akajifanya kwamba anawakimbia ili Wayahudi wasije wakamuona huyu ni mtu amejichangana mataifa. Paulo anasema nilimkemea sana Kefa juu ya ule uchawi, ule ubaguzi. Kwa utagundua Mungu hapendi kabisa tabia hii ya ubaguzi. Sasa unaweza kuwa umepokea Roho Mtakatifu, ndio maana tumejifunza mambo nilikwambia yale ni msingi tulikuwa tunajenga, mambo ya kukua kiroho. Kuna mtu amepokea Roho Mtakatifu lakini bado vitu hajaviacha. Sasa yule mtu usiruhusu akakuambukiza tabia yako. Popote Mungu atakapokuweka, geuka kuwa wakala wa kuambukiza mambo matakatifu. Mambo matakatifu yanaambukiza. Usikubali kuambukizwa ukabila, usikubali kuambukizwa ubaguzi. Popote unapoingia kwa ajili ya ibada, usikubali kuambukizwa tabia ya kujiona bora. Leo kuna watu utawaona, kiongozi wa kanisa akimwona mtu anajua huyu ana fedha, anaangalia amekuja na aina gani ya gari, anachangamka, anachangamka, anapenda, anamtambulisha, anatamani kuwa naye karibu. Lakini akimwona huyu maskini choka mbaya, anaona atanisaidia nini? Hii ni kwa sababu ya poor mentality, umaskini wa kiakili ndio unaita umaskini wa matokeo mengine, kwa sababu Mungu anatuheshimu watu wote kama watu wenye hadhi sawa mbele za Mungu. Aliye nacho tunamheshimu, asiye nacho tunamheshimu, kwa sababu kupitia huyo aliye nacho huduma yake, kazi ya Mungu inakuwa. Kimsingi wote ni watoto wa baba mmoja, tunajenga kazi ya baba yetu. Kwa baba yetu akiamua kumpa zaidi yule vingi, akanipa vichache, mimi nikaleta mmoja, huyu akaleta 10, tunajenga kazi ya baba yetu. Kwa hakuna haja ya kuoneana wivu, hakuna haja ya kuwekeana vizingiti, mashindano ya kijinga mbele ya nyumba ya Bwana. Ndio somo la leo nataka lisisitize hapo. Lakini jambo lingine ambalo tunataka tujifunze leo, kuna umuhimu gani kuwa na umoja katika kanisa? Umoja ni muhimu sana ndani ya kanisa la Mungu. Bwana wetu alikusudia kwamba kanisa lake lipate kuakisi duniani ukamilifu na utimilifu unaopatana yeye mbele za Mungu. Mungu mbinguni kuna umoja wa hali ya juu. Baba, Mwana na Roho wana umoja wa viwango vya juu sana, na nataka kuona hii tabia inaakisiwa ndani ya kanisa lake. Faida za umoja. Ngoja niseme jambo la kwanza. Umoja unawezesha juhudi za kanisa kufaulu. Makanisa yote ambayo yana ufaulu mkubwa katika kufanya kazi ya ujenzi wa ufalme wa Mungu na kazi ya Bwana ni makanisa ambayo yana umoja. Nimewahi kusali kwenye makanisa mengi kwa ajili ya Dar es Salaam hapa, zaidi ya makanisa 30 kwa siku moja moja, lakini kuna kanisa niliwahi kusali mahali hapo kwa muda wa miaka 3.
Kipindi cha nyuma ilitokea vurugu ya kiroho, mashindano ya kilugha, mashindano yaliyobomoa umoja, mambo ya kimafundisho na kutokuelewana, watu wakafarakana. Ngoja nikwambie, ule ugomvi ulisababisha maendeleo ya kanisa, ufaulu wa kanisa ulidumaa kwa muda wa miaka 10 mfululizo, mpaka Mungu alipoamua kutawanya waumini wa lile kanisa kwa njia isiyo kawaida. Wengine akaenda huku, mwingine akaenda kule, akaenda kule, ndipo maendeleo yakaja ndani ya miaka 2. Na waona wale watu wa Mungu wanafanya maendeleo makubwa kwa kasi kubwa, lakini kwa kipindi hiki ambacho kulikuwa na mafarakano na kuondoa umoja, kanisa lilidumaa. Kwa faida namba moja ya umoja wa kikanisa, na wewe kuwa wakala wa umoja, uoneshe ukomavu wako wa kiroho kuwa ni wakala wa umoja, mtu unayesema tia moyo wenzako, tunaweza kufanya hivi, tusigombane jamani, omba kwa ajili ya kanisa, kesha kwa ajili ya kanisa. Kanisa utaona kuna maendeleo makubwa, alafu kutakuwa na utulivu mkubwa, hata vifo vitapungua ndani ya kanisa, hata magonjwa na majanga yatapungua, maana ni mahali ambapo Mungu atawalinda watu hao. Shetani anavizia ili alete faraka ndani ya makanisa, maana anapoleta farakano anapata nafasi ya kuwadumaza msifanye kazi ya Mungu, lakini anapata nafasi pia ya kupenyeza ajenda zake na kupenyeza magugu na watu wake ndani ya kanisa. Mkiwa na umoja katika roho, mnamnyima nafasi adui kuoperate, kufanya kazi katika eneo hilo. Jambo la pili la kujifunza, umoja unadhihirisha uhalisi wa ufalme wa Mungu. Tunapokuwa tuna promote ufalme wa Mungu, baada ya kujiunga na kanisa ukawa muumini, ule umoja mlio nao unaleta picha halisi ya ufalme wa Mungu. Mungu aliposema ya kwamba Wakorintho wa kwanza 14 pale nafikiri anaeleza ya kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu na sio Mungu wa machafuko. Machafuko ndani ya kanisa yanaondoa picha halisi. Mengine ni machafuko kwa sababu ya umaskini uliokithiri wa waumini. Leo mtu akaleta matoleo kwa mfano ya bilioni 1 ndani ya kanisa, ni kitu kidogo. Bilioni 1 ni ndogo sana, kwa sababu bilioni 1 kuna watu tu kama mtoto wa rais mmoja nimeona wa huko Angola kafanya tu birthday ndani ya siku moja kachoma zaidi ya bilioni karibu 3-4. Kwa bilioni 1 ni hela ndogo sana, lakini kwa watu wenye mentality za kimaskini ikiletwa sadaka ya bilioni 1 ndani ya kanisa, unaweza ukashangaa likafarakana. Kila mtu anafikiria aibe akajenge nyumba, mchungaji anatumia naye atokee hapo hapo, waumini wanataka watokee hapo hapo, vurugu na vurugu na vurugu, kwa sababu hakuna ukomavu. Kwa wewe unapoamua kukua kiroho, lazima uchague kuwa mkomavu wa kiroho, lazima uchague kuwa wakala wa umoja wa kikanisa. Jambo la kujifunza, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni. Nywele ukizipaka mafuta zinakuwa zimekuwa zinaenda kwa pamoja. Wakisema twende hivi wanaenda hivi, turudi hivi turudi. Moja ya kitu ambacho kama muumini, moja ya kitu ambacho kama kiongozi wa kanisa unapaswa kukilinda kwa wivu mkubwa ni umoja wa kikanisa. Umoja wa kikanisa. Lakini umoja huo utasema hapa kwa umoja unakuwa umeshikiliwa, kiini cha huo umoja ni nini? Kila kitu ni umoja. Hata walevi wana umoja wao na wanapendana, wanalewa mpaka asubuhi, wanafanya na uhuni na wanasaidiana. Kwa hiyo umoja si tu umoja wa kawaida. Ninapozungumza huu umoja, nitasema hapa mwisho, umoja huu una sifa zipi? Umoja huu una sifa zipi? Umoja unaonyesha nguvu ya kanisa. Kanisa lenye umoja ni kanisa lenye nguvu. Kanisa dogo lenye waumini hata 20 ambalo watu wake wana umoja kabisa, hata kama hawana fedha mkononi, hata kama hawana fedha mkononi, Mungu ameshikilia fedha zao. Hata kama hawana kitu, ni watu wenye nguvu kuliko kanisa kubwa lenye mabilioni ya watu ambao hawana umoja. Mungu atafanya mambo makubwa na watu wachache ambao wameamua kuwa na umoja kuliko mambo makubwa ambayo yangefanywa na rundo la waumini ambao wamejaa vijicho, Wivu, kutambiana, kutishana na ubinadamu wa kila namna. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3, Korintho wa kwanza 3 mstari wa 9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kanisa lenye umoja ni kanisa linalofanya kazi pamoja na Mungu. Kanisa ambalo halina umoja, muumini ambaye ana mentality ya kuleta umoja na wenzake ili kazi ya Mungu isonge mbele, ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu lakini hafanyi kazi na Mungu. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi na Mungu. Ukiwa mtenda kazi pamoja na Mungu, maana yake matendo makuu ya Mungu ya miujiza na ya ajabu na uweza na uwezeshwaji wa kiungu sio wa kawaida utaambatana na kazi la kanisa hilo. Ndio maana unaweza ukakuta watu ni wachache sana, lakini wana malengo makubwa kuliko uwezo wao ukiwaangalia. Kwa nini? Umoja wao ndio siri ya mafanikio, na chochote watakachokipanga na chochote watakachokifanya kitaleta matokeo. Unaweza ukasema, mtumishi, mbona ponda makanisa makubwa? Hapana, hata makanisa makubwa yakiamua, viongozi wa makanisa makubwa wakiamua kuset up kanisa lao likakaa katika mfumo wa umoja usio wa kawaida, wana uwezo wa kufanya makubwa kuliko kanisa dogo lenye umoja. Hivyo pia hii ni fursa kwa watu wote wanaoamua. Niseme nini tena basi? Kiini cha huu umoja naozungumza ni nini? Kiini cha mtu ambaye ninakwambia ili ukue kiroho lazima uwe wakala wa umoja ndani ya kanisa. Kiini kikuu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza lilipokuwa na Roho Mtakatifu, hata baada ya aliwaongoza kutatua changamoto zao zote. Changamoto ya kwanza kama nilivyosema, kuna wabibi na wajane na wahitaji wa Kigiriki walikuwa wanabaguliwa, kusanya michango kwa ajili ya kusaidia kanisa. Wachache wanasaidiwa, wengine wanabaguliwa kwa sababu hawakuwa Wayahudi. Roho Mtakatifu aliongoza vuguvugu la kuleta mapatano ya kiumoja. Idara ya ushemasi ikazinduliwa ili kuweza kuhakikisha sadaka zinaenda vizuri, ili kazi ya Mungu, watumishi walio mbele kwa ajili ya kazi ya Mungu watumie muda mwingi kufanya kazi ya Mungu. Leo migogoro inapoibuka kwenye makanisa, utaona hakuna jitihada za kutumia hekima ya kuomba na kufunga ili Bwana alete hekima ili kazi ya Mungu isije ikafubaa kwa sababu ya migogoro. Wanaweza wakachagua kamati ya watu wachache kudili na hako kamgogoro, ili wewe ambao uko front kwenye kazi ya Mungu isonge mbele, isonge mbele, kwa sababu wameibuka aina ya waumini ndani ya makanisa ambao wao wamebobea kwenye migogoro, yaani wanapenda kesi bala. Ukisema leo kuna mkutano kwa ajili ya kutatua kesi za kanisa hili, kuna watu ambao waga hawaji kanisani, kuna watu ambao waga wanachelewa ibada, utakuta wamewahi mbele kabisa asubuhi na mapema, wanasema muda unaenda, mbona kikao hakianzi? Kwa sababu wamebobezwa katika kesi kwa uvuvio wa roho za yule bwana mwingine adui. Kwa nakutia moyo mpendwa, ili upate kukua kiroho lazima uchague kwa wakala wa umoja, na uchague kwa wakala wa umoja ndani ya kanisa. Na ili uwe wakala wa umoja ndani ya kanisa lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Wagalatia 6 pale kuna fungu linasema, mtu wa kwenu akifarakana na imani, wewe yeye aliye wa imani mwenye Roho Mtakatifu ndio aende akampatanisha. Kwa utagundua vitu hivi ni vizuri na Mungu atakubariki sana. Ngoja nikwambie, ukiamua kuwa wakala wa umoja uliyejawa na Roho Mtakatifu katika mahali popote utakapofika, hata kama kuna migogoro, kwa ajili yako tu Mungu atasababisha mahali hapo na umoja. Kanisa hilo, hata kama ni mchungaji, ukiamua kuwa wakala wa umoja, ukafunga na kuomba ili kanisa liweze kuwa pamoja, kila mtu akaleta karama yake ikathaminiwa na kuheshimika, kazi ya Mungu ikasonga mbele, na kwambia utafanya kazi kubwa ambayo ingeweza kufanywa na makanisa yote ya Kikristo ulimwenguni. Kanisa moja dogo naweza likapindua watu zaidi ya bilioni 1 na ufalme wa Mungu, na Yesu akaja. Wakati Roho alipomwaga waumini, anawawezesha kuwa juu ya chuki za kibinadamu zinazotokana na utamaduni, ukabila, jinsia, rangi, utaifa na hadhi. Roho anapomwagwa mahali, unapandishwa viwango vyako juu ya chuki, ubaguzi, majungu, maneno maneno, fitina, visa, ugomvi ndani ya kanisa. Kwa kuna baraka kubwa sana ya kumfanya Roho Mtakatifu kwa wakala wa kuleta umoja ndani yako popote Bwana atakapokuweka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 13, japo tutalisoma kwenye somo linalokuja huko mbele vizuri. Alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji. Karama hizi zilitolewa kanisa kwa ajili ya, anaendelea kusema, kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tunapofikia umoja wa imani na ufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu na kufika kwenye cheo cha kimo cha juu cha ukamilifu. Cheo cha juu cha ukamilifu. Hivyo basi niseme nini mpendwa? Leo imeibuka tabia, ukionekana una bidii sana kwenye mambo ya Mungu, watu wanakuambia kawe mchungaji. Kwa kama ni hivyo, wakati Mungu ametoa wengine ni walimu, wachungaji, wainjilisti na manabii na mitume, watu wote wenye roho, wenye utafiti, kuguswa na Mungu wanalazimishwa wawe wachungaji. Huu ni mvuguvugu la kishetani ili kazi ya Mungu ipoe sehemu nyingine. Inavunja umoja hizi kauli, kwa sababu Mungu ameita wengine wachungaji kwa ajili ya kuchunga kondoo walioletwa, wengine wainjilisti kwa ajili ya kuleta wengine. Atafanya huyu kazi ya kuleta, wa kuleta atafanya kazi gani? Wengine ni kama dira, ni kama binocular, ni kama vile lenzi zinazoongoza kanisa. Naona Mungu anawafunulia mafunuo ya kinabii na anatoa njozi ya kanisa linaelekea mbele. Wengine ni wazee wa kanisa. Tutajifunza tutakapozungumza karama za Roho, taka karama za rohoni. Kwa hiyo mwisho niseme nini? Kuepuka kabisa mitazamo ya utengano. Utazuia baraka zako nyingi kama utakuwa ni mtu wa kupenda mambo ya kutengana. Mitazamo ya ubinafsi, kiburi, kujiamini kupitiliza, kujitosheleza, hali ya kutaka ukubwa, chuki, kukosoana, kukebehana, mizaha inayoumiza wenzako ndani ya kanisa na kutafutana makosa miongoni mwa waumini inaleta utengano ndani ya kanisa, inaleta ubaguzi ndani ya kanisa, vijicho, chuki. Kuna kanisa moja watu walikuwa wameshasemana, wamesingiziana ushirikina, wanachukiana. Binti mmoja anasema, tuenda kumtembelea, anasema mimi walai walai siwezi kumsalimia yule mama kwa kile ambacho amemfanyia mama yangu, siwezi. Wako watu radhi hadi kupigana ngumi mbele za Bwana kwa sababu ya chuki ambazo zimepandikizwa ndani yao, wakati Mungu amesema ukiwa na chuki na mtu, kuomba kwako hakusikiwi, hakusikiwi. Sasa sikiliza, Biblia inasema wale ambao wanapenda kupendelea, Yakobo 2:9, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Kuna mtu hakujui, akikuuliza tu kabila lako ni nani, akisikia mnatoka sehemu moja anachangamka, anakupendelea, anakuletea na habari za umbea kuhusu eneo hilo. Kuna mtu akisikia wewe ni msomi mwenzake anakuweka karibu. Wale ambao sio wasomi wametengwa. Kuna makanisa unakuta hata wanapotawanyika kikundi kinaenda kule, kinaenda kule, kinaenda kule, kwa sababu ya ujinga wa kiroho, kwa sababu ya upungufu wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, tunapomaliza nikutie moyo na kusema tu ya kwamba kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 40 nasema, kadiri mnavyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mnanitendea mimi. Hebu nikushawishi katika mamlaka ya jina la Yesu na kukutaarifu ya kwamba ukishaingia ndani ya nyumba ya Mungu, mtu yoyote unayembagua unambagua Yesu. Mtu yoyote unayemsema vibaya unamsema Yesu. Vigenge utakavyoviunda ndani ya kanisa ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa utagundua unajiletea baraka nyingi sana ukiamua kuwa wakala wa umoja ndani ya kanisa. Hebu anza kuomba kwa ajili ya umoja wa kanisa lako.
Hebu anza kuomba ndani ya umoja wa kanisa lako. Na kimsingi umoja unaanzia kwenye familia. Migogoro mingi ndani ya nyumba ya Mungu ya makanisa, chanzo chake ni migogoro ambayo imetokea nyumbani. Watu wanabeba migogoro kwenye vyumba vyao vya kulala, wanakuja wanaitupa kanisani. Watu wana migogoro kwenye sebule zao majumbani, wanakuja wanaitupia kanisani. Angalia familia 20 zimeleta migogoro ndani ya kanisa. Kanisa linakuwa na faraka, chuki na nini. Kwa hiyo ninapofundisha somo hili, ninakusihi umwombe Mungu, ninaomba uniletee amani ndani ya nyumba yangu, na amani ambayo inatokea ndani ya nyumba yangu ikareflect amani ya nyumba yangu ya sala ambako nakwenda kuabudu. Mwambie Mungu, ninaomba kama unasema ndani ya moyo wako, Baba Mungu wangu, nifanye kuwa wakala wa umoja katika familia yangu, wakala wa umoja ndani ya kanisa langu, nifanye kuwa wakala wa umoja. Roho wako aingie ndani yangu, anipe hekima ya kuepuka majungu majungu, maneno maneno ambayo yafai. Ikiwa unapenda na unataka Mungu akufanyie hivyo, Mungu akubariki sana, Mungu akutendee sana, katika jina la Yesu, amen. Baba, asante. Ulisema kwamba unataka sisi tuweze kuwa na umoja kama ulivyo na umoja na Mwana na Roho. Mungu, ninakusihi sana, tusaidie, msaidie dada yangu, msaidie mama yangu, baba yangu, kaka yangu, akawe ni wakala wa umoja katika kanisa lililopo. Migogoro yote ikiwa isiwe sehemu ya maisha yake, kwa kuwepo kwake tu yeye, migogoro, majungu, tabu, vurugu, misuguano ikafe kwa jina la Yesu. Msaidie na mbariki katika jina la Yesu, amen.